Karibu sana mtazamaji wa ITV kwenye Kumekucha Kishindo, ikiwa sehemu ya mwisho ya Kumekucha ITV. Mimi naitwa Twarib Nasor, sehemu inayokutanisha na vijana kwenye nyanja moja ama nyingine. Leo niko na mgeni anafahamika kama Andrew Maziku almaarufu kama Barura. Huyu jamani ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya landscaping na utengenezaji na utunzaji wa bustani. Masuala ya garden na vitu vingine kama hivyo. Mada tunaangalia muziki na ujasiriamali. Kama kawaida, sisi tupo mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii hasa YouTube pamoja na Facebook at ITV Tanzania. Ukienda pale kwenye akaunti yako ya YouTube unatakiwa kufanya, kama hauja subscribe unafanya hivyo kwa kubonyeza ile sehemu iliyoandikwa subscribe. Baada hapo unabonyeza kile kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata ujumbe ama notification kama kuna lolote jipya limejiri kwenye akaunti yetu ya YouTube. Lakini vivyo hivyo unaweza ukafanya kwenye akaunti ya Facebook. Unaingia kwenye akaunti yako ya Facebook, unaenda sehemu ya kusearch, unaandika ITV Tanzania. Ukifika pale utakutana na ile account. Unachokifanya wewe ni kulike kama unahitajika kulike, au ni kufollow kama unahitajika kufollow, na mwisho wa siku utakutana na kila kinachoendelea hapa hapa ITV kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii ya ITV Tanzania. Hapa nazungumzia YouTube na Facebook, tupo mubashara. Sawa, niko na ndugu yangu anaitwa Barura, Bongo Flava artist. Mzee wangu ni aje?
Safi kabisa.
Gudi, uko poa?
Nashukuru Mungu.
Hongera na mapambano.
Amani kabisa. Ah, asante.
Yanaenda?
Yanaenda kabisa.
Yanasua au yako freshi?
Ah, kiasi chake wanasema yanaenda taratibu, yanapanda, yanashuka. Eh, huwezi ukaenda moja kwa moja umenyooka.
Safi sana. Msanii wa Bongo Flava lakini pia ni mtaalamu wa landscaping, na utengenezaji wa garden mwenyewe unasema.
Kabisa. Yeah. Mm.
Kipi kilianza kati ya muziki na haya masuala ya utengenezaji wa garden?
Ulianza muziki.
Aha.
Muziki nilikuwa naupenda sana toka niko mdogo sana.
Yeah.
Lakini baada ya changamoto katika kupambania muziki wangu, nilipita chuo kidogo kusoma muziki.
Mm. Ah.
Lakini ile changamoto ikawa ni ngumu, sina mtu wa kunisaidia, maisha magumu kidogo, na mimi ndoto yangu ni muziki, unafikaje?
Mhm.
Nikitegemea ajira nakosa, kuna baadhi ya vitu siwezi kupata muda wa mazoezi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nilikaa chini nikaomba Mungu sana, lakini nikatafakari sana, naweza kufanya nini cha tofauti?
Yep.
Nikakumbuka mimi nimeishia darasa la 7.
Okay.
Nikakumbuka shule niliyosoma tulikuwa tunafundishwa kazi za mikono pia.
Mm.
Nini naweza kukifanya kwenye ubunifu wangu na ubora zaidi? Basi nikiwa chuo huko Bagamoyo ya Stasuba pale.
Umesoma Tasuba manake. Yeah.
Kutoka pale ndo nikaja Mkubwa na Wanawe.
Mkubwa na wanaye. Ah. Mbona unapita sehemu zote hatari hatari tupu, yani sehemu zote noma.
Nilipotoka pale basi nikaona ni bora kutafuta suluhisho nikiwa tegemea.
Watu wakisikia mtu kasomea mziki huwa wanashindwa kuelewa amesomea kwenye engo ipi. Labda kuna mwingine anasomea, labda nimesikia kuna vitu vingi sana kwenye mziki.
Yeah.
Wewe ulisomea upande upi sana sana?
Mimi nilisoma upande wa kuimba live na sana nilikuwa ni live na kucontrol stage.
Mhm.
Ila pia nilitamani kufanya muziki mzuri, ubunifu wa muziki tofauti tofauti.
Okay. Mm. Yeah.
Lakini pia malezi ya muziki. Unajua kuna muziki na kuna maisha ya kulea muziki.
Mm. Mhm.
Nidhamu na vitu vya kuweka balance kwenye muziki wako.
Mm.
Sababu nje ya muziki utakuwa na familia na watoto.
Sure.
Ni nini utakachokionyesha kwa watoto wako pia baadaye na jamii iliyokuzunguka unaipelekea ujumbe gani ya na vitu kama hivyo.
Okay. Mm. Yeah, sure, sure.
Kwa changamoto zilifanya nikabidi nijifunze.
Mm.
Kujifunza, bahati nzuri nikapata rafiki yangu mmoja ni Mwamerika, alikuwa Kasuba pale, ambaye mjomba wake alikuwa ni mkandarasi wa viwanja vya mpira.
Yeah. Yeah.
Akanipenda, ndo nikasafirishwa kupelekwa Komoro.
Komoro.
Yes.
Yes.
Nikapelekwa Komoro, nikakaa, akaanza kunifundisha miaka 3.
Uh-huh.
Akasema kwa sababu nahitaji kupata kitu cha kuendesha muziki wangu, lakini nje ya muziki nahitaji kuwa na maisha ya baadaye.
Yeah.
Kwa ni vyema kujifunza hiki kitu kusudi nisiende kuwasujudia watu. Naweza nikapitia wakati mgumu zaidi ambao ukanikosti maisha yangu ya baadaye.
For sure.
Yes. Kwa hiyo nikaenda kujifunza.
Mm.
Nikafanya vizuri, nikawa na bustani ambazo ni tofauti, jinsi ya kuweza kuishi bustani, nikajua maisha ya maua, maisha ya ukoka, changamoto za ardhi kwamba ikiwa na changamoto tufanye nini na iweze kusurvive vipi kama haina maji sana na vitu kama hivyo.
No.
Nashukuru Mungu nikaelewa sana.
Hongera sana mwanangu, hongera sana.
Asante sana.
Sijui niseme sometimes wanasema changamoto naweza zikakufanya ukapita sehemu Sahihi, wengine wanasema yani kutokana na changamoto.
Mm, Yes, sahihi kabisa.
Wengine wanasema changamoto, wengine wanachukulia kama ndo basi tena, ndo nasubiri mpaka mtu aje anitoe kwenye hii changamoto.
Unajua
Nikiangalia kwa elimu yako darasa la 7, afu uogopi kuongea. Kuna mwingine anaogopa kuongea, mimi darasa la 7. Sijui kuna yani kwa vijana tunakuwa sisi tunasema kuna noma gani kusema elimu au level ya elimu yako uliokuwa nayo. Watu waga wanaogopa.
Kuna mtu mwingine anaogopa kwamba aibu au nitachekwa kwa nini nimeishia la saba.
Yeah.
Lakini kuishia la saba sio kuferi. Mwenyezi Mungu mpaka anakupa kitu au anakupeleka pale ana sababu yake. Kuna muda inabidi usikubali kwa sababu nimeishia la saba au la tatu, kupambana kutafuta suluhisho. Nje ya elimu kuna elimu ya kuzaliwa aliyokupa Mwenyezi Mungu pia.
Sure. Yep.
Kwa unaitumia ile elimu ya kuzaliwa. Lakini nje ya elimu ya kuzaliwa unahitaji kuwa na watu sahihi ambao wa kuweza kukushauri vitu vya msingi. Usisite kumfuata mtu kumwambia hitaji lako.
Ndio.
Anaweza kuwa na uwezo wa kukusaidia isiwe pesa, akakupa wazo.
Yeah.
Kwa hatuhitaji pesa, unahitaji kupata mawazo sahihi, yeah, ili uweze kufika sehemu sahihi.
Safi. Na nimependa sana kile ulichokieleza kuhusiana na ile elimu yako na vitu kama hivyo. Though hatuhamasishi kwamba watu waishie darasa la 7.
No, ni kweli kabisa.
No. Yeah. Yani huyu kwa sababu imetokea, pengine kuna changamoto zilimfanya aishie la 7. Tukisema tuulize hapa tujue za kuta tunamaliza kesho. Turudi kwenye mchongo wetu wa muziki na ujasiriamali. Ameweza kuzungumzia vile ambavyo alipotoka akaenda kusomea muziki pale Tasuba. Tasuba amesoma miaka mingapi?
Nimesoma mwaka moja na nusu.
Na nusu. Kwa mwalimu wangu mmoja aitwa Justin pale.
Nampata vizuri.
Machachari sana mwalimu wangu huyo. Umeona bale? Kwa hiyo pale kasoma mwaka mmoja na nusu kama anavyosema, amejifunza masuala ya muziki, kucontrol stage, kuishi muziki, kujitengenezea maisha kupitia muziki wako unawezaje kuishi pia. Maana amesema kwenye muziki pia, lakini nje ya muziki unakuwa na familia, unaweza kuwa baba au kama ni mwanamke unakuwa mama.
Yes. Yeah.
Kaenda pia kusoma masuala haya ya landscaping Komoro, na alichukuliwa tu na rafiki wa amini baba wa rafiki nini amini mjomba wa rafiki.
Alikuwa ni mjomba wa, alikuwa ni dada, alikuwa ni mjomba wa anko wake, akanipeleka kwa anko wake.
Safi sana. Ni bahati tu, yani kama Mwenyezi Mungu anakuwa amekufungulia, unasema kila mmoja na riziki yake kwenye hii dunia.
Kabisa.
Mtazamaji, unaweza ukapiga simu kuuliza swali, kutoa maoni ama ushauri kwa hiki ambacho umeweza kukisikia toka hapo alipoongea mpaka hivi sasa. Nambari ni 0756550066. Ukipiga simu hakikisha unapunguza sauti ya TV yako. Mimi na wewe tusikilizane kupitia spika ya simu yako, ili na yeye akisikia swali ama maoni hayabebe, yaweze kumsaidia, na mwingine anayetazama sasa anaweza akajifunza kutokana na kile ambacho wewe unakizungumza hapa hapa. Na tupo na ndugu yetu anaitwa Andrew Maziku, ili jina lake halisi, lakini jina la sanaa ama jina la kutafutia ugali anafahamika kama Barura. Barura ina maana gani mzee?
Barura maana yake ni mpasuko, kwamba siwezi kuogopa kokote pale, hata kama kuna chochote cha aina gani.
Mpasuko.
Mimi ni mwanaume, nimeumbwa kupambana, natakiwa kupasua popote pale.
Yeah. Barura.
Haijalishi kuna nini, kuna nini.
Basi nisikia Barura mimi nikataka kusema Barare. Sawa. Mada ni muziki na ujasiriamali. Sawa. Umeshafanya nyimbo ngapi mpaka hivi sasa?
Kwa nyimbo nilipata changamoto sana. Nimeshafanya nyimbo, nilifanya nyimbo zaidi kama nyimbo karibia 10.
Kama 10.
Lakini kazi ambazo nimeachia, nina nyimbo ambayo ni Alhamdulillah, lakini nina Amerika, nina Shaibembe, ambayo Alhamdulillah nimshirikisha Ngongwichi.
America.
Lakini hiyo Amerika nilifanya mwenyewe na producers hapa Tanzania kwa Bugali.
Bugaliz. Yeah, namjua.
Nilifanya ile kazi lakini ikawa na changamoto moja. Ile kazi ilikuwa ni kubwa sana. Nilivyoingia kwenye masuala ya masoko, nilikutana na mtu alinitisha vitisho sana.
Kwamba
Tuliingia makubaliano ya digital, kwamba kazi inabidi ipatikane maduka ya muziki. Baadaye nilivyomuomba baadhi ya vitu vya msingi kwa ajili ya kuweza kutambua mapato yangu, alinitishia vitu vingi sana. Akaniambia kwanza hujasoma.
Nani huyo?
Anaitwa Kweka Already Music. Akaniambia unanifanya nini?
Oh.
Ilinichukua muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa na changamoto za kukutana na watu sahihi. Ndio baada ya muda nikaja kukutana na jamaa aitwa Badimani.
Badimani.
Akiwa na producer wake ambaye anaitwa Isam, akanikutanisha na Onsam ambaye ni producer wa Baddest.
Awesome.
Osam.
Way back alikuwa Free Nation kwa Neo Mitego.
Yes, na ndio tukakubaliana, akaniambia basi ukikaa sawa nitakuingizia upya na hizo zote zilizochukuliwa na mlisaini mikataba, lakini unanyanyaswa kwenye mikataba yako.
Namfahamu, yes. Mdogo wangu by the way.
Sisi ni madistributor ambao ni wakubwa, tutazungumza nao, tutaweza kurudisha vitu vyako vyote vitakaa sawa.
Kwa hiyo all in all vimerudi au bado?
Bado ndo tunahangaikia.
Sawa, Mwenyezi Mungu asaidie.
Lakini zote ziko YouTube tayari.
Okay. Na kwa sababu umefanya wewe umesoma muziki.
Yes.
Mimi naamini mtu aliyesomea muziki huwa anafanya muziki fulani wa akili sana.
Sana sana.
Haijalishi kaandika nini. Wanasema hata anachokiandika inaweza kuwa cha kawaida, lakini ukikisikiliza vizuri kuna kitu ndani.
Kuna kitu ambacho
Aina gani ya muziki ambayo wewe ndio umeibeba sana kwenye hii tasnia sasa hivi iliyopo? Maana tuna pure bongo flavor, tuna bongo flavor ambayo inaingia kwenye afro kidogo, tuna bongo flavor ambayo inakuja kwenye ukwaito na piano huko, tuna zingine zipo kwenye urumba kama Kongo, siku hizi tuna kompa kama chuko Haiti mzee.
Yes. Tuna mziki mwingi sana.
Eh.
Mimi kwanza nilikuwa namkubali sana hapa Tanzania.
Mm.
Napenda maisha yake na muziki wake na anavyoishi.
Mhm. Mm.
Naren.
Nani?
Naren.
Narel.
Na Kenzo na Aika wake.
Ah, na Vikenzo, Narel, master himself.
Yes.
Metisha sana.
Namkubali sana lakini muziki naofanya nataka kufanya na mimi nafanya reggae dance.
Mhm. Raga dancer.
Reggae dance lakini naweza kufanya muziki wa aina yoyote.
Yeah. Sure.
Ndio maana ukiingia hata kwenye hizo digital ukiangalia Shaibembe ni piano ukisikia unaweza kusema sio mimi, imetoka labda Nigeria.
Mm. Yo yo.
Lakini ukirudi kwa mfano nje namkubali Burna Boy sana.
Burna Boy. Kwa nini unapenda watu wenye misauti ile? Yaani afu au kwa sababu ndo raga nini?
Mimi nafanya raga lakini nina bass.
Okay.
Hata shule nilipokuwa nasoma muziki, nilikuwa naweza kuimba muziki wa kawaida mzuri.
Yeah.
Nakumbuka hata nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ni ya kuzungumzia mapenzi, lakini nilizungumza story ambayo ilikuwa ni ngumu kidogo, nilifanya na Lama Fish Club.
Mm. Okay, Fish Club, Cookout.
Ndio alikuwa wa kwanza kunizindulia muziki wangu.
Safi. Big up kwa Rama.
Kwa hiyo nafanya raga, napenda ile sound, lakini natamani kufanya raga jamii fulani kama Uganda. Yaani muziki fulani ambao ni tofauti, lakini natamani kuleta Tanzania yetu watu wasiwe nao, lakini tutamani kubadilisha soko na kukuza soko la muziki
Mm. Kiujumla nimegundua unapenda mziki unaoishi. Kwa sababu raga ya mwaka 90 na ukisikiza raga ya mwaka 2024 zina utamu sawa, labda zitashindana tu labda kwenye quality, yani ile levels kwamba hii ilipigwa kwenye sample za zamani, hii ina sample za kisasa, lakini ukisikiliza wale jamaa sijui ni nini kipo kule, sawa.
kabisa. Kabisa. Za kisasa sahihi kabisa. Kina French Montana.
Wewe bwana, unaona zile style zao za wanapiga kwenye kama ile nini Unforgettable, eh? Ilikuwa kali sana, sawa.
Kama raga mafe fulani hivi, sio raga, yani mchanganyiko kidogo.
Yeah. Okay. Sasa tuangalie kwenye shughuli zako za ujasiriamali ambazo ni masuala ya landscaping pamoja na bustani. Mara baada ya kutoka Komoro ulivyokuja huku kuanza kuisimamia kama ujasiriamali ulianzaje?
Kwanza ilikuwa changamoto kwenye kutafuta masoko.
Yo yo.
Watu wanifahamu mimi ni nani, naweza kufanya kitu gani cha tofauti, kwa sababu ni kwenye ushindani wa biashara.
Mm.
Nilianza kuingia kupambana nyumba hadi nyumba, lakini pia nilifuata baadhi ya watu na kuwaelezea. Kuna muda nilifanya kazi bure ili nioneshe ubora wangu.
Mm. Ndio?
Kuna muda nilitumia hela nyingi sana, ila lengo nikikiamini kile kitu kikisimama kitafanya muziki wangu kuishi kwa amani na nitakuwa na maisha uzuri na nitadumu na muziki wangu kwa utulivu bila kuingia kwenye majaribu ya kuteteresha familia yangu au kudhalilisha familia yangu pia.
Mm. Sure. All right. Sure.
Yeah.
Okay.
Nilipitia wakati mgumu, lakini nashukuru mpaka sasa hivi jina langu limekuwa ni kubwa kwenye landscape, lakini ubora wa kazi zangu unaongea.
Vizuri sana.
Yeah, unaongea sana.
Okay. Safi sana. Kwenye masuala hayo ya landscaping na huo utengenezaji na utunzaji wa bustani, kuna mtu mwingine anaweza akasikia landscaping nini na nini. Yaani nini ambacho unakifanya kwa mfano, yani shughuli ambayo wewe unaifanya ukipewa, pengine ndo nimekupa ardhi yangu au ndo nyumba yangu nishamaliza kuijenga na kuachia ardhi yangu, nataka uifanye kitu hapo.
Okay.
Ni nini kinatokea? Kabla hujaendelea, Bwashe toka Morogoro, karibu sana.
Nashukuru mkuu. Sasa nimuulize kiongozi hapo, je, ameoa?
Ndio Bwashe.
Na kama ameoa, je, anawezaje kutenga muda wa muziki na muda wa kushughulikia familia?
Eti
Swali langu ni hilo tu mkuu.
na asante sana Bwashe. Umemsikia Bwashe?
Nimemsikia vizuri. Mimi sijaoa, lakini kwa nini sijaoa?
Aha. Mm.
Natamani kuwa na mke sahihi ambaye ni mama wa familia, kwa sababu mimi natumia vitu vya akili nyingi muda mwingi.
Aha.
Kwa hiyo nahitaji kupata mtu ambaye ana nidhamu, ana hofu na Mungu pia, atakayeweza kuheshimu hata kama mimi sipo kesho, watu wataishi kwa amani na furaha.
Yeah. Mm. Neno hofu ya Mungu nimelipenda sana.
Yeah.
Yeah. Wengi tuna feli hapo. Hofu ya Mungu wengi hatuna. Zungumze kweli. Unaona bana. Kwa maana yake hata huo muda sawa kutenga familia na wewe maana yake haupo kwa sababu bado haujawa na familia.
Natamani kuwa na familia na huo muda ninao, kwa sababu mimi sijaajiriwa, najipeleka mwenyewe.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nina muda wangu wa kutenga kukaa na familia yangu, ila ikitokea nasafiri, mke wangu ni meneja yangu kama anavyoishi na Rina na Aika.
Mm. Ah, okay. Kwa vile vile kina Vikenzo mzee.
Yeah, kuna hivyo yani.
Kweli role model wako. Nimekubali sana. Poa. Tulikuwa tunazungumzia masuala kwamba nikikuachia sasa hiyo lady ni nini ambacho unakifanya hapo?
Ninachokifanya kwenye landscape na garden, nikiingia kwenye ardhi, kwanza nataka kujua ardhi ina changamoto gani.
Mm. Mhm.
Ukoka hauendani na mfinyanzi, lakini mfinyanzi unazalisha mchwa kwa wingi sana, na ukoka unahitaji kuishi kwa ajili ya ubaridi, sio tope wala maji mengi.
Mhm. Mm.
Unahitaji eneo la ukoka linatakiwa liwe tifutifu, lakini lina matirio yake yanayomixiwa kwenye ukoka.
Mm.
Kwa kuna udongo lazima tulete kwa ajili ya kuandaa ukoka. Huo ni upande wa ukoka, na kuna matirio ya kuchanganya kwa ajili ya kusurvive, kupambana na mchwa, lazima yawepo pale.
Mm. Mm.
Hatua ya kwanza, kuna hatua ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu, mpaka kuna hatua ya kwenda kuilea bustani.
Yeah.
Lakini kwenye eneo ambalo lina changamoto, tukizungumzia landscape, ni kwenye upande wa leveling. Kwa Kiswahili naweza kusema ni level. Level eneo ambalo lina makorongo au lina miumbo mkali.
Mm. Mm.
Kuna namna ya kuweza kulibalance na kuweza kulitafuta ile slope unayotaka wewe. Inaweza kabaki kwenye slope yake, lakini ipo katika level gani?
Unalisawazisha manake.
Limefanana kiasi gani? Au tunaipunguza hii slope.
Mm.
Kuna muda, kuna sehemu mtu anaweza kutaka kutumia kifusi kingi, kuna muda tunahitaji kutumia kifusi. Kuna muda unaweza kuihamisha ardhi kuipeleka ardhi sehemu nyingine ile ile na ikapatikana unachokitaka.
Mm. Mm.
Ulitakiwa kuweka labda lori 5 au 10, ukaweka lori 1.
Da, kila mtu na ujuzi wake bana.
Yeah.
Huyu jamaa anafanya muziki. Wimbo wake unaitwa Alhamdulillah. Ni neno la kushukuru hili.
Alhamdulillah. Namshukuru Mungu sababu
Kwa nini unamshukuru Mungu? Nini kimekufanya mpaka ukaamua kuandika ngoma Alhamdulillah?
nilipitia mapito mengi sana ambayo nilikuwa nikimwona mtu ameshika laki na muogopa.
Mm. Kabla hujaendelea, Revocatus toka Tabora, karibu sana. Au bahati mbaya simu yake imekatika. Okay?
Nilipitia majaribu makubwa sana, na mimi sikukuwa na baba yangu.
Mm.
Baba yangu ni mtu wa Tabora,
Mm. Huko tu simu ambako imekatika.
imekata, na sikumfahamu.
Mm.
Mama yangu kidogo ni Afrikasti, Tanzania kidogo na sio Tanzania, lakini nilikuwa mamani sana. Nilitamani kuishi maisha ya baba na mama, lakini niliyakosa.
Yeah.
Nilipitia maisha ambayo ni magumu sana, yalinifanya kupitia mambo mengi, lakini ndo maana mpaka leo nasema namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mm.
Nilikuwa siwezi kushika laki, lakini leo naweza nikapokea seti nikaambia natoa leba charge labda milioni 3, milioni 4, na mtu akaipokea bila uoga.
Mm.
Hata kama kutakuwa na kazi yangu hela yangu kidogo 500,000, 600,000, na mimi naishika, ambayo nilikuwa naisikia kwa watu.
Kweli kabisa.
Lakini pia nilipitia mambo mengi, nilikosa kuumizwa, nilifika sehemu sina ndugu, nilikosoa vitu vingi ambavyo vilikuwa ni vigumu, ambavyo ningekata tamaa.
Alhamdulillah.
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli ngoma fulani hivi ya dancehall. Baada ya hii tutarajie nini?
Baada hii tutarajie kazi mpya inakuja ambayo inaitwa Sio Kesi.
Mm. Mhm.
Mwenyezi Mungu akitubariki basi, kwa sababu tunamwamini yeye.
Yeah.
Naamini muda wote tunajivuta sana kwa sababu hatuna management, ni unapambana ni mwenyewe na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa mfano ukiangalia collaboration kwamba nimemlipa Ngongwichi.
Ngongwichi. Ngongwichi naye naona ni mbali sana. Na ulisoma naye au umekutana naye?
Yani huyu ni mdogo wangu, lakini alikuwa anafanya Afro, alikuwa yuko Rwanda, lakini ilibidi nimtoe Rwanda aje Tanzania tufanye kitu.
Okay. Ah, okay. Sawa sawa.
Alifanya kazi ya Kajala na kampuni ya Wazaya na ilifanya vizuri kazi, na mpaka sasa hivi yupo Tanzania kwa muda, ni Mtanzania lakini muda mwingi anafanya muziki wake kule.
Yeah. Vizuri. Safi sana. Vizuri sana mzee wangu. Poa. Watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii wakitaka kutazama kazi zako za muziki, lakini pia kama wanakuhitaji labda kufanya kazi na wewe za landscaping na masuala ya garden, wanakupataje? Na si mbaya kama unaweza ukawatajia namba za simu.
Wakienda kwenye swala la muziki, akiingia YouTube, akiandika Barura, kuna Barura, akiandika Barura alhamdulillah, ndo video yangu ambayo nimeachia ya kwanza, naomba wasupport sana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini kuna American, kuna Shaibembe,
Mm.
nilioshirikiana naye wakitaka kuangalia na uwezo wake, vitu kama hivyo, akiandika Ngongwichi, Kajala pia zinapatikana.
Mm.
Kwa akiingia YouTube hapo atapata kila kitu. Lakini America inapatikana duniani kote.
Okay.
Shaibembe inapatikana duniani kote.
Kote. Sawa.
Kwenye Barura.
Jina ni hilo la Barura. Sawa sawa.
Akienda kwenye swala la landscaping na garden, akiingia Instagram yangu akiandika Andrew, akiandika tu Andrew pale, Andrew Garden, kuna Andrew Boniface, nina account mbili.
Mm. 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 Andrew Boniface au Andrew Garden?
Andrew Garden, lakini akishaandika tu pale kuna atakutana jingo yangu ambayo ni picha yangu, sina picha pale.
Mm.
Kuna picha ya bustani nzuri sana ambayo ina mawe mazuri pale.
Sawa. Namba za simu?
07 47 00 25 17.
Mm. Mhm. Rudia tena.
07 47 00 25 17.
Shukrani sana Barura.
Mimi nashukuru sana, lakini naomba sapoti, ila nachoomba kuwakumbusha kitu kimoja tu Watanzania wenzangu kwa sekunde, kwamba tuheshimu kipaji cha mtoto au ndoto ya mtoto.
Yo. Kwa sekunde.
Ndoto ndio inamfanya mtoto kusoma kwa bidii ili atimize ndoto yake.
Asante sana.
Yeah.
Mtazamaji wa ITV, nilikuwa na Andrew Maziku Barura, msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya landscaping na utengenezaji na utunzaji wa bustani. Mada muziki na ujasiriamali. Kwa leo tunafunga hapa, kesho pia ni siku kwenye Kumekucha Kishindo, tutakutana tena. Mimi naitwa Twarib Nassor. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV. Tukutane saa 8 za mchana, Club 101 Capital Radio 101.3 MHz, Dar es Salaam. Bye bye.